Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Hatimaye matokeo ya uchaguzi nchini Marekani yamewekwa bayana. Hali inaonekana ni mbaya katika familia ya Bwana Donald Trump mara baada ya kuandika historia nyingine katika taifa hilo, akiwa ni kama rais wa kwanza kuongoza awamu moja toka mwaka 1990. Wakati hayo yakijiri katika familia ya Bwana Trump, kwa upande wa Joe Biden ambaye yeye amewahi kuiongoza ikulu ya White House akiwa kama makamu wa rais katika utawala wa Barack Obama, ameibuka kidedea katika uchaguzi huu kwa kuweza kumshinda Donald Trump, hali ambayo imetengeneza tabasamu na vicheko visivyoisha katika familia yake. Okay, mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Naomba nikuletee taarifa hii kwa mapana zaidi. Karibu. Joe Biden ameshinda uchaguzi wa Marekani na kuwa rais mteule wa Marekani mara baada ya kumshinda Bwana Donald Trump. Bwana Biden ameshinda katika jimbo muhimu la Pennsylvania akijizolea kura zaidi ya 270 zilizohitajika ili kuweza kunyakua kiti cha White House. Kampeni ya Trump inaonyesha mgombea wao hana mpango wa kukubali matokeo ya uchaguzi huo. Matokeo hayo yanamfanya Trump kuwa rais wa kwanza kutumikia awamu moja madarakani tangu miaka ya 1990. Uchaguzi huu umeshuhudia watu wengi wakijitokeza kupiga kura tangu miaka ya 1900. Bwana Biden ameshinda zaidi ya kura milioni 73 mpaka sasa, idadi ya juu kuwahi kutokea kwa mgombea yoyote yule nchini Marekani, huku Bwana Trump akipata kura zaidi ya milioni 70, akishika nafasi ya pili kwa idadi kubwa katika historia ya Marekani. Rais Trump alijitangaza mshindi wa uchaguzi wakati kura zikiendelea kuhesabiwa. Wakati wote amedai kuwa zoezi la kuhesabu kura limekuwa na dosari, lakini bado hakuwasilisha ushahidi wowote kuhusu madai yake. Kampeni yake imefungua kesi katika majimbo mbalimbali mapema Ijumaa. Wakati Biden alipokuwa akikaribia kunyakua ushindi, alisema uchaguzi huu haujakwisha. Mchuano ulikuwa ukiendelea huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona na vifo vikizidi kuongezeka nchini humo, huku Rais Donald Trump akisema kuwa endapo Biden ataingia madarakani kutasababisha watu kubaki majumbani, hali itakayosababisha uchumi kudorora. Lakini Joe Biden naye amekuwa akimshutumu Donald Trump kwa kusema kuwa ameshindwa kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kuweza kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Joe Biden sasa anajiandaa kurejea ikulu ya White House ambako alipatumikia kwa miaka 8 akiwa makamu wa rais au msaidizi wa Barack Obama. Joe Biden akiwa na miaka 78 atakuwa ndo rais mwenye umri mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya Marekani, huku rekodi hiyo awali ilikuwa ikishikiliwa na Rais Donald Trump ambaye yeye aliongoza taifa hilo akiwa na miaka 74. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea huko nchini Marekani mara baada ya Rais Donald Trump kugaragazwa katika uchaguzi huu na Joe Biden kuweza kujinyakulia kiti cha urais kwa muhula huu wa mwaka 2020 hadi 2024. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Tafadhali hebu achia maoni yako hapo chini. Hali pengine ya kisiasa unaionaje nchini Marekani? Donald Trump ameandika historia nyingine ya kuwa rais pekee ambaye ameongoza muhula mmoja tu. Toa maoni yako hapo chini, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakia maandalizi mema, siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.